Karibu sana, tuangazie habari za kisiasa mtazamaji. Ni mwanadada Mange ameunga mkono kauli ya Tundu Lissu kuhusu maisha yake ya gerezani. Mkuu wa gereza ajikuta pabaya. Nini ambacho kinaendelea? Karibu sana popote pale ambako unatazama, basi endelea kusubscribe, kushare, kulike na kucomment kwa ajili ya mtu wa kwanza kupata taarifa mbalimbali. Ni katika mwendelezo wa kesi ambayo inawakutanisha mawakili wa mwenyekiti wa Chadema Tundu Antipas Mughwai Lissu dhidi ya mkuu wa gereza la Ukonga ACP Ntamamiro, mahakama ambayo ilishuhudia majibizano makali wakati Lissu akiendelea kumhoji shahidi huyo kuhusu mazingira ya kizuizini na taratibu za gereza. Lissu alianza kwa kuhoji uwezo wa askari magereza wanaosimamia mazungumzo ya mahabusu na wageni wao, akitaka kufahamu kama askari wenye changamoto ya kusikia au kuona angewezaje kushuhudia mazungumzo hayo. Mkuu wa gereza alijibu kuwa hilo ni suala la kitabibu na kwamba yeye si daktari. Jibu hilo lilimfanya Lissu kuendelea kumhoji kuhusu wajibu wake wa kufahamu hali ya watumishi wake, huku akisisitiza kuwa kiongozi wa gereza anapaswa kuwa na uelewa wa kutosha kuhusu wanaomsaidia kutekeleza majukumu yake. Lakini pia katika sehemu nyingine ya usahili huo, Lissu alielekeza maswali kuhusu historia ya uongozi wa Ntamamiro katika gereza la Ukonga. Shahidi alikiri kuwa alichukua nafasi ya mkuu wa gereza mwezi Septemba mwaka 2025 akitokea gereza kuu la Maweni jijini Tanga, na kwamba alipowasili alimkuta Lissu tayari akiwa mahabusu katika gereza hilo tangu Aprili 2025. Hata hivyo, alisema hana taarifa kuhusu madai kwamba kabla ya kuwasili kwake Lissu alikuwa akiishi katika eneo maalumu pamoja na wafungwa wa adhabu ya kifo, akieleza kuwa hajawahi kupitia kumbukumbu zinazohusu waliokuwa wakikaa katika eneo hilo. Lissu pia alihoji utaratibu wa wageni waliokuwa wakimtembelea gerezani. Mkuu wa gereza alithibitisha kuwa ziara za kawaida hufanyika mwishoni mwa wiki, lakini alisema hafahamu utaratibu maalum uliokuwa ukitumika kwa wageni wa Lissu, wakiwemo ndugu na viongozi wa chama chake. Aidha, alikiri kuwa alikuta tayari kuna orodha ya mawakili walioruhusiwa kumuona Lissu, lakini akisisitiza kuwa baadhi ya majina yaliyotajwa baadaye hayakuwepo katika orodha aliyowahi kuiona. Katika hatua nyingine, Lissu aliwasilisha kiambatanisho cha nyaraka mahakamani akitaka shahidi athibitishe majina yaliyokuwa kwenye orodha hiyo. Baada ya kupitia nyaraka hizo, mkuu wa gereza alikubali kuwa baadhi ya majina yalikuwepo huku mengine hayakuonekana. Lissu aliendelea kuhoji kuhusu ushahidi wa mawakili waliodai waliwahi kuingia gerezani kabla ya Ntamamiro kuhamishwa Ukonga, lakini shahidi alijibu kuwa hakuwepo kipindi hicho na anategemea taarifa zilizopo kwenye nyaraka rasmi. Majibizano hayo mtazamaji aliendelea hadi Lissu alipomtaka shahidi afungue kiambatanisho kingine kinachohusu orodha ya wageni na mawakili waliowahi kutembelea ama kumtembelea gerezani gereza la Ukonga. Mahakama ilisimamisha hatua hiyo kwa muda huku ikielekea kuendelea na uchambuzi wa nyaraka hizo katika sehemu inayofuata ya usikilizwaji wa kesi hiyo. Mwenendo wa usikilizwaji huo mtazamaji umeendelea kuvuta hisia za wadau wengi wa sheria na siasa, huku wengi wakisubiri kuona ni kwa namna gani ushahidi wa nyaraka na majibu ya mashahidi yataathiri uamuzi wa mwisho wa mahakama katika shauri hilo linalomkabili Mheshimiwa Tundu Antipas Mughwai Lissu. Ni tamati. Una maoni gani basi katika uwanda wa habari za siasa? Moja kwa moja ukiangazia kwa kuandika, tutaangazia wakati mwingine.